Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku maalum ambapo siku ya leo ni siku ambayo inafahamika kwa jina la iamzuchu, yani ni usiku maalum kwa ajili ya kutoa shukrani kwa msanii anayefahamika kwa jina la Zuchu. Lakini moja kati ya matukio ambayo yamejitokeza katika tukio hilo, e bwana, kabla tujafika mbali, kama unamkubali Zuchu gonga like hapo, na pia kama unamkubali Diamond pamoja na kazi zao zote wanazofanya gonga like hapo, na utuambie unaikubali WCB kwa asilimia ngapi, kama ni 50 ama 100, tuambie hapo katika session ya maoni. Fahamu siku ya leo tumeona msanii anayefahamika kwa jina la Zuchu basi ameweza kutoa asante ama shukrani baada ya kupokelewa na mashabiki wengi sana ulimwenguni tokea atambulishwe katika lebo ya WCB, na tunamwona hana muda mrefu, hana hata mwaka, lakini mapokezi yake yamekuwa ya nguvu sana. Lakini siku ya leo tunaona pale Mlimani City watu wengi wamefurika, na moja kati ya rekodi ambayo Zuchu ameweza kuweka mapema tu ni tiketi kuuzwa. Zaidi ya watu 2000 wameweza kununua tiketi na ukumbi wa Mlimani City umejaa mpaka tiketi zote zingine zikaachwa kuuzwa, yani tiketi nyingine zimeachwa kuuzwa kutokana na ukumbi umejaa. Unavyoambiwa sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram tumemwona Diamond Platnumz pia ameweza kuthibitisha hilo kwamba tiketi zimeisha. Sasa kitu ambacho kimejitokeza siku ya leo pale Mlimani City tumemwona mwanadada Zuchu ni mmoja kati ya watu special sana, yani ndio leo mwenye event, lakini tumeona ameweza kutengenezewa sanamu la aina yake sehemu ya red carpet ambapo ipo katika ukumbi huo wa Mlimani City, ambapo mashabiki wataweza kupata fursa ya kupiga picha na sanamu la Zuchu. Tunamwona ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatamba sana sasa hivi kwa lebo ya WCB, akiwa ni mtoto wa Khadija Kopa almaarufu kama Zuchu, lakini jina lake halisi ni Zuhura. Siku ya leo anaweza kwenda kutoa shukrani, na tunaona watu wakubwa sana wamealikwa katika special events ya mtu huyu anayefahamika kwa jina la Zuchu. Moja kati ya watu wakubwa walioalikwa ni mkuu wa mkoa mstaafu Paulo Makonda wa Dar es Salaam. Pia tunamwona msemaji wa klabu ya soka Simba na Yanga Anthony Nugazi pamoja na mtu anayefahamika kwa jina la Haji Manara, wote wameweza kualikwa siku ya leo na watakuwepo. Pia timu nzima ya WCB nayo itakuwepo pale Mlimani City kwa sababu ndio wenye shughuli wenyewe, na Diamond Platnumz ndo baba mwenye shughuli kama Zuchu yeye mwenyewe alivyosema. Lakini tukio kubwa sana ni sanamu la Zuchu ambalo ameweza kutengenezewa siku ya leo. Tunaona ni msanii ambaye kwa sasa ana trend sana. Tunaona ni vitu vya kawaida sana kumuona msanii kama huyu akitengenezewa sanamu, ambapo mtu utaingia pale Mlimani City katika red carpet na utaweza kupiga picha na sanamu hilo. Tudondoshe maoni yako kutokana na event hii. Unaona mkubali Zuchu kwa asilimia ngapi? Tuambie hapo katika session ya maoni na unamtakia nini ili asiweze kushindwa kama wasanii wengine wanavyoshindwa. Tuambie hapo katika session ya maoni unampa ushauri gani Zuchu. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni usubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment Top 5 Media. Asante, bye bye.